Iringa washiriki semina ya elimu rika chuoni hapo. Zaidi ya watu milioni 18 wakabiliwa na njaa Sudan. Na katika michezo na burudani, basi moja washindwa kutamba mbele ya dau moja. Ni matumaini yangu mzima wa afya, mfuatiliaji wa UoI Digital. Karibu katika Taarifa Habari. Jina langu Rahma Hussein. Baadhi ya wanafunzi chuo kikuu cha Iringa wameshiriki semina ya mafunzo kuhusu elimu rika iliyofanyika chuoni hapo kupitia mradi unaosimamiwa na shirika la sayansi na elimu duniani UNESCO. Tuungane naye Meshack Longo kwa taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye semina hiyo, mratibu wa semina hiyo Charles Sada amesema kuwa semina hiyo imelenga kuandaa wanafunzi hao ili waweze kuwa waelimisha rika, hasa kuwaelekeza wanafunzi wenzao na hata jamii ya nje ya Chuo Kikuu cha Iringa.
Kuwaandaa hawa watu waweze kuwa waelimisha rika. Wakiweza kuwa waelimisha rika, tunategemea kwamba baada ya hii training tutawapeleka ndani ya maeneo mbalimbali ya chuo, madarasani, au tutakuwa tuna host other seminars.
Mratibu ameongeza kuwa semina hiyo inayohusu mambo kama vile matumizi sahihi ya rasilimali fedha na muda, utunzaji wa afya ya uzazi na mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia itawasaidia waliohudhuria kuwa mfano wa kuigwa, huku akigusia zawadi na fursa zinazotarajiwa kupitia semina hiyo.
Wajifunze kuhusu mambo ya financial life, pia wajifunze masuala ya menstruation, menstrual cycle and also mambo kuhusu family planning to mention but a few. Hivyo basi tunatarajia kwamba by the end of this training watu wote ambao tumewafanyia training wataweza kuwa equipped na the necessary knowledge ambayo itawasaidia waweze kwenda kufanya hiyo kazi vyema.
Nao wanafunzi waliohudhuria semina hiyo, kila mmoja ameweka wazi jinsi ambavyo semina hiyo ilivyomsaidia kuishi maisha sahihi na kuwaalika wanafunzi wengine waweze kushiriki mafunzo yanayotolewa kwa njia ya mtandao.
Inatusaidia kwanza kujitambua sisi wenyewe, alafu kitu cha pili inatusaidia sasa kujua ile tuliojifunza kivipi tunaweza yakaweza kutusaidia katika maisha yetu. Kwa mfano kuepuka mimba zisizotarajiwa, kitu kingine kujua kuelewa mambo mengine kuhusu family planning, menstruation, STIs, STDs na hivyo vitu vingine vyote.
Masuala ya HIV huko, masuala ya gender based violence huko. Semina ilikuwa inagusia katika hizo pande zote, kupata sijui mimba za mapema pasipo mpango, masuala ya family planning na vitu kama hivyo. Hivyo basi kwa kusema hayo, semina yetu ilikuwa ni nzuri na tumejifunza mambo mengi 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 mno. Lakini sisi kama peer educators tunajengwa, tunahudhuria hizi seminars ili na sisi tunapotoka hapa nje ya chuo tukapate kuelekeza watu wengine ambao hawajapata hii elimu. Kwenye vyuo vingine inaweza ikawa ni mitaani, tukakutana na wananchi huko tukawaelimisha, lakini kikubwa wapate elimu inayohusu peer educators na masuala mazima ambayo yanapatikana ndani ya peer educators.
Naam, ni kwa udhamini wa shirika la UNESCO ambao wameendelea kutoa semina ambayo inafanyika hapa katika jengo la Science Block ground floor. Nami nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Mesha Kilongo wa UoI Digital.
Waumini dini ya Kikristo chuo kikuu cha Iringa wameaswa kuwa waaminifu na kuwa na malengo ili kufikia mafanikio yao. Uliasanga ana undani wa taarifa hii.
Mchungaji Joseph Mathew Kitasha amesema hayo katika ibada ya Jumatatu huku akiwataka waumini kufuata mafundisho hayo.
Kwa hiyo mwanadamu aliyepo hapa duniani kila mmoja ana kusudi. Haleluya. Manake ni nini? Manake kama hujamtumia Mungu barua au fomu au application ya kwamba uzaliwa wa kiume, na kama umezaliwa wa kiume manake kuna kusudi la kuzaliwa wa kiume. Jina la Bwana libarikiwe. Manake kama umezaliwa mwanamke, manake lipo kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako kama mwanamke ili kutimisha, ili kukamilisha ukiwa hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wakati mwingine tumesahau kwamba tuko duniani kama wasafiri, kwa sababu tuko duniani kukamilisha lile ambalo Mungu ameliweka ndani yetu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kama kujidharau, au hakuna kitu kibaya kama kuruhusu watu wa kudharau. Hujue kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ni wewe tu kutambua kwamba umebeba kusudi ndani yako. Kwa hiyo usiogope, kuna wakati mwingine utakutana na watu ambao wanaweza kudharau kwa sababu tu ya muonekano wako,
Aidha, waumini walioshiriki katika ibada hiyo wametoa maoni mbalimbali kutokana na ibada hiyo.
Ametufundisha kuwa kila aliyeko duniani yupo ni kwa sababu Mungu amempa, ana sababu ya Mungu kumfanya awepo. Kutokana na hilo, mtu amezidi kutupa ujasiri wa kuona kwamba kila kinachofanyika ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo ibada imetufurahisha na imeweza kutupa kitu kipya zaidi.
Mchungaji amezungumzia vitu vya muhimu. Tunatakiwa tu na malengo kama wanafunzi, pia hata wafanyakazi. Huwezi ukaishi bila malengo. Kila mtu anatakiwa awe na malengo, na malengo ndo yanayokusababisha usucceed kitu fulani au jambo fulani kwenye maisha yako. Kwa hiyo nimefurahia kwa sababu ametukumbusha jambo zuri la kukumbuka malengo yetu ambayo na kusudi ambayo tumewekwa hapa duniani na Mungu.
Ni ibada ya Jumatatu iliyofanyika hapa Multipurpose na umeweza kusikia maoni mbalimbali ya waumini walioshiriki katika ibada hii. Nikiripoti kutoka hapa Multipurpose, Ulia Sanga, UoI Digital.
Mtazamaji wa UoI Digital, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Tuungane naye Neema Milton.
Mgombea wa kiti cha urais cha chama cha Republican Donald Trump amekutwa na hatia baada ya kughushi rekodi za fedha. Aidha, mgombea huyo amekutwa na makosa 34, ikiwa ni rais wa kwanza wa Marekani kupatikana na makosa ya kihalifu na hatia za kughushi rekodi za kifedha. Hata hivyo, baada ya mashtaka, mgombea huyo amesema wapiga kura ndio watakaoamua hatima yake siku ya uchaguzi Novemba 25.
This was a rigged
Kesi ilikuwa ni wizi, ni aibu, majibu ya kweli yatatolewa Novemba 5 na wananchi.
It would be the case.
Itakuwa ndo hivyo kama akisisitiza kuendelea kuishi huku Florida, jimbo ambalo watu wa uhalifu hawaruhusiwi kupiga kura. Kimsingi huenda asiruhusiwe kujipigia kura mwenyewe. Shirika la Umoja wa Mataifa umesema kuwa nchi ya Sudani yakabiliwa na janga la njaa, ukiwa ni zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu vita vianze baina ya jeshi la kitaifa na kikosi cha wanamgambo cha RSF. Aidha, takriban watu milioni 18 wapo katika kipindi cha njaa kali, ikiwemo watoto milioni 3.6 ambao wana utapiamlo. Hata hivyo, vita vya Sudani vinaendelea kuleta athari na huzuni kwa jamii nzima.
Attacks against civilians, including sexual violence.
Mashambulizi dhidi ya raia ikiwa ni pamoja na ghasia za kingono zinaongezeka na shule na hospitali zinavamiwa pia. Wakati huo huo, wafanyakazi wa msaada wanazuiwa kwa makusudi kufika katika maeneo yenye mizozo. Harakati za kufikia Khartoum, Darfur, Al-Jazeera na Kordofan zimezuiliwa tangu katikati ya Disemba. Mwezi Machi na Aprili mwaka huu, karibu watu 860,000 walizuiwa kupata msaada wa kibinadamu katika maeneo hayo.
Asante Neema Milton kwa kutupitisha katika anga la kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Nikusihi endelea kuwa nasi. Ligi ya Interfaculty kwa mwaka wa kwanza 2024 iliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Iringa yaikutanisha miamba miwili ya soka kati ya Law moja na Basdi moja, na mchezo kutamatika kwa Basdi FC kuogelea dimbwi la magoli 3-1. Angelina Joseph anatutaarifu zaidi.
Mchezo huo wa Interfaculty uliochezwa kwenye uwanja wa Kigonzile, Chuo Kikuu cha Iringa, wenye lengo la kuibua vipaji kwa vijana wa mwaka wa kwanza ili kupata wachezaji wapya watakaojumuishwa kwenye timu ya Chuo Kikuu cha Iringa. Baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wa timu zote mbili walitoa maoni yao kuhusiana na mchezo huo.
Hapana. Kwanza kabisa niseme tuliingia na hofu kubwa sana. Tunajua wapinzani wetu ambao kucheza nao ni kama kitivo kizima. Wanajua mpira, wanacheza vizuri. Ndio ni mechi yetu ya pili kucheza nao na tumeweza kuwafunga mechi zote mbili, ya mara ya kwanza na hii pia, lakini nadhani ni kujiandaa vizuri na mazoezi. Kama ulivyoiona hii mechi game jinsi ilivyochezwa, sio kwamba wote waliocheza kwenye game ni wale ambao wanacheza kila siku, lakini tumefanya rotation ya kikosi. Kuna ambao walikuwa wachezi, kuna ambao walikuwa wapati namba, kila wamecheza na ile amepata namba. Kwa ina maana kikosi ni kikubwa na wote wote tunacheza. Ni kusema waje kwa wingi uwanjani, waje kuangalia wachezaji wao wanachokifanya, waje kuangalia kikubwa ambacho tunakionyesha uwanjani.
Mimi labda niseme kwamba Sheria wapo bora sana kivile zaidi yangu, kwa sababu kama kumudu mchezo niliumudu, sema tu wenyewe wanacheza na nafasi zao wanazozipata, kiasi kwamba mimi kwa upande wangu mwili zangu na sijui wale masika zangu wanashindwa kucheza na nafasi hizo, hicho tu. Lakini kwa kusema kwamba kwa kimchezo wapo down sana, siwezi nikavunja uteja kwa sababu hapa ndio nimeanza sasa. Walivyowini hapo wasifikiri kwamba wameweza zaidi. Kuna mechi zinazokuja mbele huko, tutakutana tena, tutakutana, lazima nitarudisha vipigo ambavyo labda amevitoa yeye. Kwamba mashabiki wasikate tamaa, maana hii ni game na game siku zote tunakuwa inakuwa iko hivyo, ukikosea kidogo wanakuokota, lakini nawapa matumaini kwamba community tutafanya vizuri na nahisi kwamba tutafika mahali pazuri zaidi kuliko hata jinsi wanavyofikiria wao.
Nao manahodha wa timu zote mbili wamezungumzia jinsi walivyochukulia mchezo huo.
Kwa siku ya leo tunaweza kusema labda ni uchovu. Wachezaji wengi tumepiga warm up siku nyingi sana, yani tumepasha sana. Kocha akiamini kwamba kupasha sana ndo ushindi. Lakini hamna, umeona kama vile mabeki wa pembeni wote wanatuangusha, kama vile golikipa pia. Labda golikipa hakuwa kwenye siku ya mchezo mzuri.
Nasubiri na wengine wanaokuja.
Hatujapotea kidogo, ni baadhi ya wachezaji hawana fitness game na muda mrefu sana wanakaa bila kucheza mechi.
Kauli mbili, sio naongea sana.
Ukiangalia kama DCD1, DCD2 wengi walikuwa fit, hawajawahi kuja tizi wala ndio mara ya kwanza waliokuja kwenye mechi. Mashabiki wasituchoke, tunawaletea vitu vizuri vitakuja na wenyewe wataenjoy.
Hali tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kushinda na wachezaji wenzangu tumepambana, tunamshukuru Mungu. Sisi tunaweza kusema tu kitu cha msingi na hisi ni mentality tu ya mchezo, tulijiandaa vizuri, lakini mbali na kujiandaa vizuri, kila mmoja amejituma kwa namna anavyoweza, lakini hususan sana kwenye eneo la kiungo tulikuwa vizuri, pamoja na eneo la nyuma tumejitahidi, tunashukuru tumeshinda. Baada ya mechi ya leo tumeibuka na ushindi, tutapumzika. Baada ya mapumziko tutaanza maandalizi tena kwa ajili ya mechi inayokuja.
Ni mchezo kati ya Sheria na Community ambapo mchezo umeweza kutamatika kwa Sheria kuibuka kwa goli 3-1. Nikiripoti katika kutoka viwanja vya Kigonzile, Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Benjamin Miambo wa UoI Digital.
Naam, kabla ya kuhitimisha tujifunze lugha ya Kiswahili kutoka kwake Anastasia Filimbi.
Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipengele cha msamiati wa leo, na leo nimekuja na msamiati ambao unaitwa dayusi, mwanaume asiyemwonea wivu mke wake. Ningependa moja kwa moja tungeungana na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia neno dayusi.
Napenda kutumia msamiati dayuthi kwa kutolea mfano kwamba mwanamke anayeona dayuthi inatokea kwa mmeo anakuwa hampendi mme wake.
Leo ni dayuthi. Dayuthi kwa kutoa sentensi ni kwamba tuzingatie sana tunapoingia kwenye mahusiano, hasa wanaume tuzingatie swala la dayuthi, kwani kisaikolojia pia haipendezi, kwa sababu mwanaume unapokosa kuwa na dayuthi au unapokuwa na wivu kwa mpenzi wako, inaweza ikakuathiri kisaikolojia na kujitengenezea maswali yasiyo na majibu na ya kufanya uchukue hatua ambazo zitakuathiri kisaikolojia kama vile kujiua.
Lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, na huu ndio mwisho wa kipengele cha msamiati wa leo. Na kabla sijahitimisha kipengele cha msamiati, napenda nikuache na sentensi isemayo wanaume wasiokuwa na dayusi hawana mapenzi ya kweli kwa wake zao. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati dayuse. Nami mtazamaji, ningependa kutunga sentensi kupitia msamiati huo. Kakaangu hana tabia ya udayuse kwa mke wake. Mtazamaji wa UoI Digital, unaweza kuipata taarifa hii ya habari kupitia akaunti yetu ya YouTube @UoIDigital. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Rahma Hussein, asante na kwaheri.